Na mimi niko kwenye kamati ya LAKA, tumekuwa tukikagua na kuangalia jinsi miradi hii inavyotekelezwa chini ya kiwango. Na ndio maana niliona kwamba kuna umuhimu wa CAG kukagua ili tuweze kujua na kubaini fedha kiasi gani zimetumika, ni miradi mingapi imekamilika na ambayo haijakamilika. Naomba niulize serikali, ni kwa nini serikali inakuwa na kigugumizi cha kuweza kukagua na kujibu haya mambo matatu niliyowauliza hapa katika swali langu? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii inayotekelezwa ni miradi ambayo serikali inakopa na Watanzania wanabeba mzigo mkubwa sana katika kulipa madeni haya. Je, serikali haioni kwamba inaendelea kuwatwisha mizigo wananchi ili waweze kulipa madeni ya baadhi ya miradi ambayo haitekelezwi kwa ufanisi?
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nikubaliane na Mheshimiwa mbunge, ni kweli kabisa moja ya miradi ya sehemu ambapo fedha za serikali zilikuwa zikihujumiwa ni katika miradi ya maji. Na ilifikia wakati watu walikuwa wakitaka kununua magari ya kifahari na kujenga magorofa, walikuwa wakija kuwekeza katika miradi ya maji. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona haja sasa ya wahandisi wa maji kuwaleta katika wizara yetu ya maji. Lakini lingine ambalo nataka niwahakikishie Mheshimiwa mbunge, kinga ni bora kuliko tiba, kinga ni bora kuliko tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo katika bunge lako tukufu sisi kama Wizara ya Maji tunawasilisha mswada kwa mara ya kwanza kusomwa katika kuhakikisha tunaanzisha wakala wa maji vijijini. Hii itaenda kusaidia kusimamia miradi ya maji ili fedha za maji zisiwe zinabadhiliwa. Na sisi kama wizara, viongozi wa Wizara ya Maji tumejipanga, na mpaka jana Mheshimiwa Waziri ameshawafukuza zaidi ya wakandarasi wawili katika miradi ya Lindi pamoja na Kigoma. Hii ni yote katika kuhakikisha tunasimamia miradi ya maji. Na nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, hakuna mkandarasi yoyote ya maji atakayekula fedha, na atakayekula fedha za miradi ya maji ajiandae kuzitapika mchana kweupe. Asante sana.
Asante. Tunaendelea waheshimiwa wabunge. Swali linalofuata.